Naam, hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba Diamond ameweza kutembelea familia yake kule nchini South Africa, na kama unavyojua Diamond aliwahi kununua nyumba kwa ajili ya familia yake, yani aliwanunulia watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Tunaona nyumba hii tayari Diamond anataka sasa hivi kuweza kuifanyia renovation, yani maana yake kuifanyia marekebisho, na tunaona ameweza kumchukua mtoto wake Tiffah pamoja na Nillan wakaweza kuitembelea nyumba, na tunaona katika nyumba kuna vitu tofauti tofauti. Kama unavyojua hii nyumba ilikuwa anaipangisha, lakini baada ya hapa akaamua kumuondoa mpangaji, na tunaona nyumba hii ina fence kali, ni nyumba ambayo kiukweli ni ya kifahari, ina kila aina ya kitu mule ndani. Pia tunaona Diamond ameweza kutoa fursa kwa watoto wake kuweza kuishi katika nyumba hii, lakini pia amesema kwamba ni nyumba kwa ajili yao na watakuwa wanaishi katika hii nyumba mpaka pale watakapokuwa wamefika umri wa kuweza kujitegemea. Kwa hiyo kama Nillan ataweza kuoa basi ataweza kuhamia kwenye nyumba, lakini pia akaweza kutoa fursa pia kwa mwanae wa kike Tiffah, kama ataolewa basi ataishi katika hiyo nyumba. Nyumba hii kiukweli ina vyumba vingi, ina sehemu ya kuogelea swimming pool, lakini pia bila kusahau kuna sehemu ya magari parking, au sio? Lakini pia kuna bar, kuna sehemu ya bar watu kupata vinywaji. Pia ni ghorofa moja. Ni nyumba ambayo kiukweli imekaa ushuani. Imezungukwa na nyumba ambazo kwa namna moja ama nyingine ni nyumba za kitajiri. Tunaona hii nyumba aliweza kuinunua miaka 5 iliyopita, na alinunua kwa ajili ya watoto wake, familia yake. Kwa namna moja ama nyingine sasa hivi anajiandaa kuweza kuifanyia marekebisho. Kumbuka nyumba hii alinunua kipindi kile ikiwa na Zari, na baada ya kuachana na Zari basi akaamua kuweza kuifanyia marekebisho na akaweza kupangisha mtu, lakini baadaye akaamua kumuondoa yule mpangaji. Sasa hivi ameweza kuwapa uhuru watoto wake kuweza kufanya chochote katika hiyo nyumba. Kwa hiyo watafanya kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi Diamond yuko kule nchini South Africa na ameweza kukutana na familia yake. Kama unavyoona Tiffah pamoja na Nillan wana furaha kweli kweli, au sio, kumuona baba yao. Lakini pia tunaona ameweza kuwapa uhuru kabisa kwamba kama kule kwa mama wao watakuwa bored, basi watakuwa wana enjoy katika hiyo nyumba, au sio? Kwa hiyo ni kitu kizuri Diamond ameweza kufanya kwa ajili ya familia yake. Na kiukweli katika kitu ambacho Diamond anaweza kufanya kitu muhimu ni kuweza kuwafanyia kitu hiki watoto wake, kuwanunulia nyumba, kwa sababu nyumba ambao wanakaa sio nyumba yake, kwa sababu wanakaa katika nyumba ya mama yao Zari. Sasa Diamond akaona ile kidogo ni dharau, akaona kiukweli aweze kuwatafutia sehemu nyingine ili waweze kuwa huru katika nyumba ya baba yao. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.